Gani ambazo mnapitia wakati kufuatia damu hiyo?
Kulingana na shida zile tunapata kutupitia.
Anza tu kwa majina.
Okay, kwa majina yangu naitwa Jonathan Chalo Nyamai kutoka Kathulumbi. Mimi ni mkaaji wa hapa, nimesomea hapa nikalelewa hapa. Tangu tulipoanza hii shida, tulipoanza hii mradi hapa, tumepata shida kidogo. Na juu ya wakati nitaongea briefly. Shida ile tunapata kwa hii mradi, kitu ya kwanza, hao watu wakianza kujenga hapa, tulikuwa tukichota maji kutoka kwa hiyo mamito Athi na Thwake, lakini sasa tumefungiwa manjia. Walisema watakuja kututoborea boreholes, lakini hakuna borehole moja hata moja imetobolewa. Sasa sisi tuko kwa shida ya maji. Kitu ya pili, wakiribua hii bomb blast yao hapa, wanilipua kiasi kubwa sana, imepasua manyumba zikaanguka. Sasa sisi tuko kwa shida ya manyumba. Kitu ya tatu, watoto wale wadogo na wamama wajawazito, wakati ambao wakisikia hiyo mlipuko, wengine wanazaa watoto wamekufa, wengine ambao ni watoto wadogo kwa madarasa hawawezi wakavumilia mwalimu, wanasikia hiyo mlipuko, mtu anastuka na hawezi akasikiza mwalimu vizuri. Kile kitu ingine tuko nayo hapa, huyu Mchina wakati alikuja hapa, sisi hatujaona hii kazi ikikuja kufanya, hii mradi ikikuja kufanyiwa ile inaitwa nini? Yaani haikukuja kuchukuliwa na serikali ya Kenya. Sisi hapa tukifanya tunafanya juu ya Mchina. Mchina anatutumia vile anataka. Yaani hapa sisi hakuna mshahara tumepewa. Mimi nilikuwa nikiendesha lori hapo, nikaanguka. Wakati nimeanguka nimefutwa. Badala ya kupeleka hospitali mimi nimefutwa. Kwa hivyo wale watu wako hapa wanateseka sana. Sisi tunataka tusaidiwe, tupatiwe chetu, na kama ni kazi tupewe wale watu wa hapa. Watu wanatolewa mbali sana wanaletwa hapa na sisi tuko hapa.
Labda kuna watu wameweza kupoteza maisha kutokana na hiyo milipuko ya mawe.
Wengi ni kupatwa na magonjwa mara maani madhara. Mtu kama ako na ugonjwa ya roho ama kama ugonjwa ile ugonjwa ingine ya kifafa, mtu akisikia hiyo kitu wengi wanapikwa na hiyo nini mlipuko, wengi wanakufa, wengine wanalala mahospitali, na wengi sana ni wamama wajawazito, wengi wanazaa watoto ambao wanafahamu.
Yes, Wanjiru Maina, that is one of the residents of Kathulumbi in Makueni County explaining some of the effects that have come through the Thwake Construction Dam. We'll listen to the host, Senator Makueni County, Mutula Kilonzo Jr., who will tell us what we expect from the Senate Committee, which is here.
Huu mradi kama vile mnajua
Please come close.
uko unashika constituency tatu,
Yes, thank you. The Senate Lands Committee is here, led by Senator Githiomi and others, purposely to hear a petition which was brought to the Senate by the County Assembly of Makueni concerning blasts that are done at night and without any notice to the residents.
Kitui Rural, Mbooni na Makueni, na hapa tuko Mbooni. Sisi wa Mbooni, sasa yale maneno ambayo yameongewa na wale wamepita hapa, tulikaa wale wa hapa Kathulumbi tukaona
So we are informed that even the people who are outside the zone of the people who are compensated, their houses have been destroyed by the blasts.
hatutaongea mambo ambao ni ya wakati huu, short term benefit, mpaka tufikirie pia long term.
And all our questions to the ministry as to whether they did the environment impact assessment and informed the residents about these blasts have fallen on deaf ears.
Na hao wananchi wakachagua kamati ambao wangependa ienende sambamba with the running ama implementation of the project.
We have not received adequate responses. Going by the lessons we learned on the SGR, it is very important we hear from them whether there are any regulations about blasts, whether there is somebody who checks whether the blasts have complied with the law.
Na hiyo kamati iko hapa, imechaguliwa kutoka mahali Kathongo, Kathulumbi sublocation, Kasavali na Mchembe.
Just the same way NEMA checks whether somebody, if it's a church or a function, meets the necessary decibels. We are insisting from the ministry and from the Ombudsman of the Environment to confirm to us whether they send a person here to check when the blasts are being done and whether or not it is proper to have blasts at night and when children are in school, because it's important.
Hiyo kamati, naomba wale wanakamati wako hapa wasimame mahali wako. Kamati wako wapi? Kichono wapo.
So those are the adverse effects we want to check on this, but more importantly to find out whether the environmental impact and social assessment report was brought here.
Yes, hawa ndio wanakamati. Peter Sami Kituku ndiye national secretary, secretary yako Nairobi hajafika. Mheshimiwa, nimekupatia karatasi ambao tuliandika hotuba yetu kama vile tungependa hiyo kamati ambao tunatumainia
They have talked of issues of compensation and some lands have been taken halfway. They don't know their fate.
It's a beaconing.
ita address mambo ya wakati huu na mambo yajayo, sababu hawa wananchi wako na mambo yanawagusa sasa.
That again is part and parcel of what the Project Management Committee and the ministry should have done. They should have beaconed the dam. In fact, it should have been the first thing. A beaconing of the dam should have been done the same way they beaconed the SGR in advance, because you ideally ought to warn people so that the people whose properties were taken halfway are also informed.
Kuna mengine yatagusa wananchi kwa hii project serious term and very long term to come. I want to mention just a few, sababu mheshimiwa nimempatia hiyo karatasi.
I'm shocked that they have issued a notice for trespass on the places where they are saying it's part of the dam, yet they have not beaconed the dam itself.
Nimesema Thwake Multipurpose Dam project needs to address and recognize community constituted management committee which is already in place and await recognition and be incorporated to decision making of issues that are touches the community of the affected area.
You cannot do that. You cannot tell people they have trespassed on land, yet you have not told them where the beacons are. It's important because then it determines the extent of the dam and where people should continue habiting or where they should visit. And more importantly, because the water was accessible to them, When you tell them that it is trespass to fetch water along the river and you have not beaconed water which they are using freely, it's a violation of their fundamental rights and their rights to the use of water.
Number two, health. Health issues need to be addressed on a serious note, not just short
Thank you.
Yes, Wanjiru Maina, that is Makueni Senator Mutula Kilonzo Jr., who is accompanying the Senate Committee on Lands, Environment and Natural Resources to resolve those issues that were petitioned to the Senate through the County Assembly of Makueni under the Committee of Environment and Natural Resources.
term, not only short term, but long term. That is, we need an hospital which can be a referral in this area if that issue is to be addressed well.
We want to believe the County Commissioner for Makueni, Mahali Mohammed, is here, who coordinates national government projects, and we want to believe they will hear what the residents are saying, and we want to believe that there will be a solution to that.
Water issue imeongewa kwa wingi, lakini sisi kwa ile karatasi yetu tumeweka point, sababu tunasema kutoka Thongo all the way to Chongungi is around 20 kilometers across, na wale watu wako hapa.
Thank you. Back to you.
Makueni County for those details in relation to matters land issues. Residents in Makueni are complaining of a lack of water for such a long time, and of course, in relation to the ballast that continues to affect children, even children who are going to school, saying that the county government needs to look into this. Now we cross over to Kitui County. We understand that residents of Kitui County have been stranded for the better part of the day, and this is in relation to transportation that has continued to be paralyzed. Two matatu saccos, we are told, clashed over who should manage the Nairobi Kinatwa main stage.